Watu wengi wanasafiri wakienda kwa makwao, wengine wanakuja huku Tharaka Nithi, wengine wanaenda Moyale, wengine wanaenda Kisumu kwao, wengine wanaenda Ukambani, wengine wanaenda Kisii. Mimi nawasihi madereva wote wale ambao wanaendesha magari ya binafsi, wale wanaendesha magari ya umma na magari ya binafsi, mimi nawaomba madereva tafadhali, kwa sababu wakati huu wananchi wengi wanasafiri kwa sababu ya Krismasi na mwaka mpya. Mimi nawasihi madereva muwe waangalifu barabarani, ujue ya kwamba unabeba maisha. Hayo maisha, kuna mtu ako hapo na akipata madhara familia hiyo itatatizika. Unabeba wananchi, unabeba maisha, unabeba wananchi na unabeba maisha yako wewe mwenyewe kama dereva, kwa sababu ajali ikitokea, saa ingine hata dereva anapata matatizo, wengine wanaumia, wengine wanakufa. Kwa hivyo mimi nawasihi madereva wote katika taifa letu la Kenya, tafadhali muendeshe magari kwa utaratibu, hakuna haraka. Mwenda pole hajikwai. Na Waswahili walisema vile vile ya kwamba mvumilivu hula mbivu. Nimeona ile shirika ya mambo ya usafiri, National Transport Safety Authority NTSA, imetoa takwimu ya wale watu ambao wameaga dunia hivi karibuni. Jana peke yake tumepoteza zaidi ya watu 25. Na hii mwaka tumepoteza watu wengi kwa sababu ya ajali za barabarani. Na hizi ajali zile nyingi zinaweza kuzuilika kama dereva utakuwa makini katika safari yako. Be courteous to fellow drivers. Be courteous to other road users and know that you're transporting human beings, and human life is precious and irreplaceable. Maisha haiwezi, hakuna maisha ikienda imeenda. Sio kitu ati ikienda uta replace maisha na maisha ingine. Maisha ikienda imeenda. And therefore I'm requesting all drivers to drive safely. And I am praying that this Christmas and the New Year, our country will be safe. We will not continue seeing the loss of life that you have been seeing in the last few days.